Wasanii wenye mkwanja mrefu. Alikiba sana, amewekeza sana fedha, mwanamuziki ambaye ukizungumzia uwekezaji wake kuhusu mashamba, kulima, pia majumba, maviwanja, uwekezaji kwenye vitu binafsi, Alikiba yuko vizuri sana. Nafasi ya nane Lema. Lema kashika nafasi ya nane na nafasi ya saba ni Bobi Wine, nafasi ya sita Burna Boy, nafasi ya tano Black Coffee na nafasi ya nne Davido. Sasa twende kwenye top 3. Top 3, top tatu, nafasi tatu za mwisho. Hebu niambie wewe, unahisi nafasi ya tatu kachukua nani? Nafasi ya pili kachukua nani? Na nafasi ya kwanza kachukua nani? Tupate tangazo kidogo kwenye top 3. Hii top 3 kiboko hii. Hawa wanaitwa Safi Bet, mkwanja kila bet. Hii ni Wasafi Bet, unatakiwa ubeti kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Bashiri na Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Top 3, tupo kwenye top 3. Hao wanaitwa Magic Builders International Limited. Magic Builders International Limited. Hawa kiboko kabisa. White Scheme ni moja tu, Wall Put ni moja tu, kutoka White Scheme Wall Put, Magic Builders International Limited, kiboko yao kabisa kabisa kabisa. Huyu ni mdhamini wetu kwenye top 3. Top 3 mdhamini wetu mmemuona. Na ukimtoa mdhamini huyu hapa, kuna Kimomwe Furniture kutoka Mbezi Beach, na yeye ni kiboko kabisa kwa mahitaji ya vitu vya ndani, mavitanda, makabati, yani windows, sijui nini, sijui milango, sijui unataka yani bana, sijui nisemeje, yani huyo ni Kimomwe Furniture Mbezi Beach. Na mdhamini mwingine ni Zahoro Matelefoni. Hii top 3 imedhaminiwa na nimekwambia watu wazito, Zahoro Matelefoni pale China Plaza. Ukifika floor ya kwanza utakuta Zahoro Matelefoni ametawala. Floor ya pili Zahoro Matelefoni ametawala. Simu bei rahisi, punguzo la bei kwenye msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni nyinyi tu ndugu zangu. Tunakwenda kwenye top 3. Unahisi top 3 ni nani na nani? Hebu nipe kwanza hapo. John H baba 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 baba. Fahadi Masudi, sijaiona vizuri lakini uko sawa. Desta malizia, unamaliza bando. Jamani, ndio upendo huu, usijali, usijali, usijali. Hii ndio top 20 ya H Baba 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 baba. Hii ndio top 20 ya H Baba, na hapa ni nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na kukumbusha kwamba nafasi ya 20 kwa wasanii wenye mkwanja mrefu imeshikwa na H Baba, mwanamuziki kutoka Tanzania, mwigizaji, mcheza mpira, nini na nini, mambo kibao. Huyu mwamba ameshika nafasi ya 20 na nafasi ya 19 imekwenda kwa Sauti Sol, nafasi ya 18 Big Fizzo kutoka Burundi, nafasi ya 17 Fally Ipupa, nafasi ya 16 ni King James, nafasi ya 15 Koffi Olomide, nafasi ya 14 AY Ambwene Yessayah, nafasi ya 13 ni KRG The Don kutoka Nairobi 254 254, nafasi ya 12 Akothee Akothee Akothee, nafasi ya 11 ni Jose Chameleone, nafasi ya 10 ni Don Jazzy, nafasi ya tisa imekwenda kwa Ali Kiba yo. Nafasi ya nane imekwenda kwa Lema, nafasi ya saba Bobi Wine, nafasi ya sita Burna Boy, nafasi ya tano imekwenda kwa Black Coffee na nafasi ya nne ni Davido. Sasa tunakwenda kwenye top 3, top tatu. Hii top tatu ndio kiboko kabisa, inasubiriwa na watu wengi na wanaisubiri kwa hamu kabisa. Nataka niwaambie kitu, unaweza ukajaribu na wewe hapo pia ukaniambia top 3 unahisi ni nani na nani na nani na nani na nani. Mimi ninayo hapa, hii hapa ninayo hapa, mimi ninayo hapa, ninayo hapa, ninayo hapa, ninayo hapa. Nafasi zote ninazo, niliandaa mapema na nilijiandaa mapema. Haya, kazi kwako. Hebu niambie hapo, top 3 ni nani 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 nani? Okay, H baba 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 baba. Okay. Okay.
Okay, twende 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 twende. Mimi nataka unitajie tu watatu ambao unahisi wanaweza kuwa wameshika nafasi ya kwanza na nafasi ya pili mpaka nafasi ya tatu. Ubahatishe na wewe, naweza nikakupa zawadi pia. Navyoendelea nitakuwa natoa zawadi pia, mazawadi kibao. Nitakuwa natoa zawadi kutoka Magic Builders International Limited, nitakuwa natoa zawadi kutoka Wasafi Bet, nitakuwa natoa zawadi kutoka Zahoro Matelefoni, unajipatia simu yako. Nitakuwa natoa zawadi kutoka Kimomwe Furniture kupitia furniture za ndani, kitu chochote naweza nikaamua. Kwa hiyo ni wewe tu hapo, unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, bahatisha. Mbashiri na wewe, nafasi ya kwanza, nafasi ya pili na nafasi ya tatu ni nane nane. Jaribu. Okay, naona watu wanaenda. Okay, nitajie wasanii watatu wenye mkwanja mrefu Afrika kiuhalisia, tuache mbambamba wala nini. Top 3, tujipigie makofi kwanza, alafu turudi top 3. Yeah, ai ai ai, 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 ai. Mama, mama, namba moja, ai, namba mbili, mama, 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 namba tatu. Mama, mama, leo ntatukanwa leo, ntatukanwa leo, sijawahi kuona ha. Nachokiona ndicho nachokiona. Hii ni top 3. Sasa tunakuja, mama, nitatukanwa leo. Ah, sija kutukana. Top 3 nitatukanwa. Ngoja nifute jasho kabisa. Ah, top 3. Top 3. Acha nicheke mtoto wa Mwanza mie. Acha nijichekee mtoto wa Mwanza mie, tafanyaje? Ndio hivyo. Acha nijichekee zangu, tutafanyaje? Maisha ndio haya haya. Anaamua kutukana, mwache tu, labda ni shida zake, utamfanyaje ndugu yangu? E bana, top 3, ngoja tumalizie kutafuta jasho hapo, kwa sababu mimi mwenyewe kijasho kinanitoka. Yaani okay, fika top 3 kijasho kinatoka. Ngoja I say Kinebagosha Kinenkoi top 3, top tatu, top. Naona wengi mmejaribu na wengi mmebahatisha sana sana sana, mmeweza na mtaendelea kuweza. Hii nitakuwa naifanya kila siku, nitaangalia siku, tutachagua siku nzuri tunakuwa tunazifanya. Kunakuwa na zawadi pia natoa kwa sababu ya watu ambao mtakuwa mnaweza kubahatika. Kwa mfano naweza nikasema leo tunakuwa, kwa mfano kesho tuna top 10 ya wasanii wenye mkwanja mrefu Tanzania. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kuniandikia top 3 yako ya wasanii unaohisi wana mkwanja mrefu. Ukipatia na sambamba mimi na wewe, basi kunakuwa na zawadi yako kutoka Magic Builders International Limited, kuna zawadi kutoka Wasafi Bet, mkwanja kila bet, kuna zawadi kutoka kwa Zahoro Matelefoni, kuna zawadi kutoka kwa Kimomwe Furniture. Tunaendelea. Okay, top 3. Top 3. E bana, hii top 3 ni babu kubwa kabisa hapa nikitazama na nikiendelea kuangalia kiukweli kabisa, yani da. Tatukanwa leo. Kwanza hii nafasi ya 20 tu, turudi nyuma, nafasi ya 20 amechukua H Baba. Hapa tunazungumzia top 20 ya wasanii wenye mafanikio, wenye fedha, wanaomiliki mkwanja mrefu. Top 20, nafasi ya 20 H Baba. Nafasi ya 19 ni Sauti Sol, nafasi ya 18 Big Fizzo, nafasi ya 17 ni Fally Ipupa, 16 ni King James kutoka Rwanda, na nafasi ya 15 ni Koffi Olomide kutoka Congo Kinshasa. Nafasi ya 14 ni AY Ambwene Yessayah. Nafasi ya 13 ni KRG The Don kutoka Nairobi. Nafasi ya 12 Akothee. Nafasi ya 11 ni Jose Chameleone. Nafasi ya 10 ni Don Jazzy. Nafasi ya ni Bobi Wine. Nafasi ya sita ni Burna Boy. Nafasi ya tano imeshikwa na Black Coffee na nafasi ya nne ni Davido. Twende kwenye top 3. Nafasi ya tatu, Nafasi ya tatu kwa wasanii wenye mkwanja mrefu zaidi kwa Afrika nzima. Ichukue hii ya kwangu ndio yenye uhakika, hizo zote unazoziona zote fake fake. Na nitakuja nikueleze kesho, tutakuwa na top 10 ya wasanii wenye mkwanja mrefu kwa Tanzania kesho. Nitakuelezea namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 10. Kaa na mimi, usiumbe ukayumbishwa. Hii inaitwaje? Inaitwaje? Okay, twende. Nafasi ya tatu inakwenda kwa mwanamuziki ambaye ameweza kubadilisha game la Nigeria na kufanya mziki wa Afrika kupata thamani yake kubwa na kuthaminiwa na kupewa thamani kwa kila mtu aliyoko nje ya Afrika na kutupia jicho Afrika. Huyu ni mwanamuziki, ukimwangalia na mwili mdogo, unaweza kuhisi ana miaka michache, lakini ana miaka mingi kidogo. Asema ana mwili mzuri, mwili mdogo mdogo hivi. Huyu si mwingine ni kijana wa mtaani ambaye amejipata akakuwa meneja yake yeye, na sasa hivi ndio nahisi ni wawili. Mungu amjalie, Allah amzidishie. Ameshika nafana, amewekeza sana. Hey, wewe acha tu we. Nafasi ya tatu imekwenda kwa Wizkid. Nafasi ya tatu, makofi tafadhali. Nafasi ya tatu imekwenda kwa Wizkid. Nafasi ya tatu imekwenda kwa Wizkid. Nataka nikwambie hawa ni wasanii wenye mkwanja mrefu kabisa kabisa kwa Afrika. Unapozungumzia Afrika, hawa ndio wasanii wenye mkwanja mrefu.